Bana, tupo na PETITMAN WAKUACHE, ametualika hapa katika ofisi yake mpya ambayo ni saloni. Pia anatufuturisha usiku huu wa leo. Pia ni ana birthday yake, anasherehekea miaka yake kadhaa ya kuzaliwa. So tutazungumza naye kama dakika 5 6 hivi. PETITMAN WAKUACHE.
Bwana ni aje?
Bana, poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Fresh kabisa.
Hongera sana katika hili mzee wangu.
Ah, asante sana.
Ilikuwa plani ya muda gani mzee kufungua saloni nyingine? Maana mara mwisho ulitualika pale Sinza wapi pale? Kijiweni.
Tina. Yeah. Ilikuwa baada ya kumaliza ni contract pale ni Palestina, kwa hiyo nitafuta nyumba ambayo kubwa kidogo yenye nafasi na nikapata hapa. Na kabla kufungua ni makeup nilianza kwanza ni kufungua na mambo ya rasta kama kawaida, kwa sababu nilikuwa ni kazi ambayo nishaianza, kwa hiyo nikawa naiendeleza. Kwa hiyo tukafanya tu marekebisho ni kidogo ya nyumba, lakini target yetu ilikuwa tufungue before ya Pasaka, lakini ni kutokana na mambo mengi yalikuwa yameingiliana. Mwenyezi Mungu ametubariki leo tumeweza ni kufungua, ni jambo zuri. Kwa hiyo wateja wa rasta, wateja wa makeup kama walikuwa wafahamu, ni mke wangu mimi ni mtaalamu sana wa mambo ya makeup, na hata mimi na wakati naanza naye nilimkuta kwenye mazingira ya makeup, alikuwa anafanya kazi kwenye saluni ya makeup. Kwa hiyo mimi nimeamua ni kumfungulia ni sehemu yake ni mwenyewe ili aweze kujiendeleza na kufanya kazi na kuwa na uzoefu zaidi, yani kujua zaidi makeup. Yeah, man.
Labda kwa sababu hizi biashara mbili ambazo umezitaja, makeup pamoja na rasta, cha ziada au tofauti gani mtu mwingine ili aweze kuja hapa kwa PETITMAN?
Mimi kwanza na wafanyakazi ambao wanajua sana kusuka kwenye ni upande wa rasta na nywele za kawaida za kusuka, staili zote tunasuka pia, tunanyoa, tunatengeneza rasta mitindo yote, tunatengeneza extension rasta ambazo sio original, umeona? Na pia tunaunganisha rasta. Kwenye ni upande wa makeup kuna mapambo ya kila aina, tunapamba maharusi, tunapamba kitchen party, sijui nini, shughuli binafsi. Hata mtu akiwa na mtoko wake anaweza tu akaja na akafanywa simple makeup na ikawa nzuri zaidi. Yeah.
Okay, sawa bana, nice. Mimi nimependa umefungua na mwanao wa kwanza wa kike na ametoa baraka. Ulikuwa umeplan hivi pia mwanao Taraji awepo?
Taraji ni mara nyingi kwenye ni biashara zangu anakuwa anahusika sana, kwa sababu kama una kumbukumbu ni nzuri, hata Rasta Safi ya kwanza kipindi naifungua 2020 ilikuwa na Taraji. Umeona? Kwa hiyo na hii nikaona sio mbaya, kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa, siku nzuri na siku kubwa sana. Kwa hiyo nimeona mimi sio mbaya nikija na mwanangu ili na yeye ajue mazingira yetu na ajue na sehemu yetu ya kufanyia kazi.
Okay. Hakukuwa na ugumu wote labda kumleta kwa sababu ni mtoto na nini shule?
Yeah. Ni hapana, ni kwa sababu nimemuomba tu kwa muda tu ni mchache, kwa sababu najua shule amefungua leo, umeona? Kwa hiyo hapa saa 2 saa ngapi tu atarudishwa nyumbani, ni kwa ajili ya kujiandaa na shule.
So labda kuna watu wataona hivi mtoto yupo kwa sasa hivi mtoto wako unamuona kama kawaida.
Yes, ndio maana niko naye hapa, niona naye mtoto wangu niko naye, ni kama ningekuwa na tatizo na maana nisinge nikuwa naye. Yaani na maana hatuna tatizo lolote, mimi na mama mtoto tuko vizuri, tunaongea kwenye issue ya mtoto tutapigiana simu, kwenye issue ya kutaka na ushauri tutapigiana simu, tutashauriana, lakini hivyo yani tuko vizuri kwa kifupi.
Ilikuwa ni peaceful way, so mara kupelekana polisi.
Yeah, ni kweli. Ndio hivyo.
Sababu kuna kipindi ulisema sheria itafuta mkondo wake kama itaendelea.
Si ndio hivyo, taratibu tulizifuata za kisheria, tukaenda tukawekwa na viongozi wa sheria ambao wanajua ni ustawi wa jamii na taasisi nyingine zimetuweka chini kwa pamoja wote tumeongea na tumeliafiki hilo swala, na ndio maana tuko ni okay. Yani na maana ni kila mtu kaafiki, yani kitu ambacho kaambiwa na mwenzake, yani kwamba makubaliano yetu ya pale tuliyofanya kila mtu kayaafiki.
Okay, sawa.
Na upendo sana pia, umeona? Kwa hiyo wao wamekutana na wamependana sana. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Siku hata mimi mtoto wangu anaweza ni kutoka kummiss dada yake na kwenda kwa kina Taraji na akakaa na poa tu ikawa, umeona?
So umefanikiwa kuweka hilo sawa.
Nisioni kama kuna tatizo hilo swala. Ni kama watu nimeelewana na mmeamua ni kulea, nisione kama mtafikia matatizo mengine tena au mtafikia vipi.
Okay, sawa. Lakini wewe na familia ile nzima mko nao poa kabisa, salamu kama kawaida.
Mimi sijai kugombana na mtu yote kwenye familia.
Maana Romy ni mtani sana, Romy Johnson waga anakutania kwenye comment sometimes.
Romy ni mshikaji wangu long time, long time sana, ni before hata nisijajua mtu yote kwenye ile familia nilikuwa najuana na Romy. Kwa hiyo tuna ushikaji ni mkubwa sana. Na mimi nisijai nikuweke tu sawa, nisijai nikukosana na ile familia, nikugombana na mtu yote.
Sababu waone ukaribu wako na Diamond kama zamani.
Ni kwa sababu ni hatujaiga ni kuaga karibu kiivo, umeona?
Hata wakati ule uko na ex mama wako.
Ya, na ndio maana nimesema na hatujawahi kuwa karibu kiivo kusema labda tulikuwa na ukaribu kusema tuendelee kuwa karibu, no. Yani tulikuwa na ukaribu, lakini salamu, kusalimiana na kuheshimiana ni vitu ambavyo vipo.
Okay, sawa.
Yeah.
Naomba tumalize na ile uende kaftari kidogo. Imekuwa hivi, sawa, mtoto ana mama wa kambo, mama wa kupikia. Kijamii inafahamika hivyo. Mara nyingi mtoto anapokosea kuadhibiwa na mama yake wa kambo, kuna baadhi ya watu wanachukulia tofauti na kupeleka taarifa kwa nia mbaya kwamba amempiga mwanao hivi na hivi. Unamruhusu mke wako kumwadhibu mwanao pale anapokosea?
Unajua ni kwanza inategemea na mtoto mwenyewe kwanza nikwambie, kwa sababu ni Taraji ni sio kusema ni mtoto hivyo, ni mtoto ambaye kuna baadhi ya vitu anavijua. Umeona? Kwa hiyo mimi sioni kama Taraji anaweza kufanya makosa. Na makosa ni kwa mtoto, sio kumwadhibu kwa kumpiga. Mtoto anaweza kukosea ukamwadhibu kwa kumwambia tu. Umeona? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna umuhimu sana wa kumpiga ni mtoto, ila kuna umuhimu wa kumwambia na kumfundisha awe kwenye maadili mema.
Okay, sawa.
Yeah.
Maybe wewe mwanao unamruhusu katika maadili ya kidini, anasoma madrasa mwanao kwa sababu imani yako lazima mtoto asome madrasa.
Anasoma Taraji.
Okay, ila hujai tu kuweka public hilo swala.
Ni sio ni kila ni kitu tuweke ni public, kwa sababu ni mama yake pia ni ana hofu na Mungu sana na anajua mambo hayo. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu mama yake amemwekea mazingira mtoto ya kuwa anakwenda ni madrasa, ni jambo zuri sana.
Hapo hapo Petit, tukizungumza kuhusu watoto wako, mimi nazungumza kwa ujumla kwa sababu wewe ni star, Esma pia ni star. Ushawaza labda watoto wako ungependa nao je kuwa mastar au kuwachagulia kazi, labda ushaona kwenye ukuaji wao wanapenda kitu gani zaidi?
Mimi sijamchagulia mtu kazi na siwezi ni kumchagulia hata mtoto wangu ni kazi, lakini mimi ninachojua Taraji ni mtu ambaye ana nyota na chembe chembe za ustaa ndani yake. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi ni kumchagulia wewe kwamba hiki ni usikifanye, hiki usifanye. Kama ni mtoto ni kuna ni kitu anakipenda, mpe ufree afanye kile kitu kwa mapenzi yake, lakini pia vitu hivi sio ni kuruhusu tu kila kitu. Kuna muda ni ukifika ndio unaweza uka accept vitu kama hivyo.